Sasa ni Jacsports Arena. Ni kuambia tu ya kwamba itakuwa tunazama ndani kwa ndani kuangalia ni kipi ambacho kinaendelea hapa katika gatuzi la Kwale. Na nazidi tu kuzama jinsi ambavyo mechi zinazidi kuendelea kule katika mitaa ya Kawangware, vile vile hapa katika mitaa yetu ya Kombani Force, kwa sababu kule Kawangware ni vijana wetu wa nyumbani SS Assad, timu pekee ambayo inatuwakilisha katika ile ligi ya daraja la pili kabisa, ligi ya NSL. Na kwa sasa ni kile kipindi cha pili, kipindi cha mkono wa buriani, na naona ya kwamba wako nyuma magoli mawili, na vile vile dakika ya 15 kulikuwa na mchezaji beki ambaye anaadamiwa kabisa pale ndani. Stop Adkins alipata jeraha la kichwa na ikabidi aweze kutolewa nje kwa machela. Ilikuwa ni hali ya hatari sana kabisa. Beki yule Kisiki ambaye ndiye tegemezi kabisa katika ile safu ulinzi, mambo anazidi kutaradadi kule Kawangware, lakini kwa timu yetu ya nyumbani SS Assad mambo anazidi kuwa magumu pale. Na vile vile tu nimezidi kuzama katika viwanja ama kiwanja kile cha pale Kombani, ambapo kwa sasa dimba lile la kipindi cha mkono buriani linazidi kunoga pale, na vijana wa Denmark FC wako mbele kidari kwa goli moja dhidi ya Viva Manyota. Yale ambayo yatazidi kuendelea pale nitakuwa na kujuza wewe ambaye unanisikiliza kwa sasa, na pia nikujuze tu hawa Denmark kesho, kama basi mechi hii itakuwa imeratibiwa tena, walikuwa wanakwenda kucheza mechi ngumu sana katika ile ligi ya daraja la pili, yani FKF Division 2. Division 2 ambapo walikuwa wanacheza na timu ngumu sana ambayo inatoka hapa hapa katika vitongoji vya Kwale Ruafa, ambao wako pia katika ile ligi ya daraja la pili vile vile kutoka ukanda wa Pwani. Kwa hiyo leo wana kibarua, kesho wana kibarua zaidi. Na kama vipi basi nakujuza tu usidondoke, kwa sababu habari za ndani kwa ndani hapa ndani ya Kwale itakuwa nakujuza tu ni nani ataweza kupatana na nani hapo kesho katika ligi mbalimbali hapa ndani ya Kwale, na vile vile itakuwa nazama tu kukujuza kama watakuwa wamepoteza mchezo vijana wa SS Assad watashuka mpaka nafasi ya ngapi katika ile ligi ya daraja la pili, ligi ya NSL. Kwa hiyo basi usibonyeze kidude, na timu mbalimbali kutoka kule Mombasa pia zinashiriki pale Mombasa Stars, pia vile vile kuna Mombasa United. Kwa hiyo basi usidondoshe wala usiondoke, tutakuwa na kujuza tu zile timu ambazo zinatoka katika ukanda wa Pwani, je, zinafanya vipi ama matokeo yao yanaendeleaje? Na vile vile tu nitazama niweze kukujuza tu kuhusiana na wale wachezaji ambao wanapigiwa upatu kuweza kufanya vizuri katika vipaji vyao vya soka kutoka hapa katika gatuzi letu la kule. Kwa hiyo basi usidondoke, kwa sababu hizi ni kwa ajili yetu kabisa, na mimi kama vile ambavyo nakupa habari itakuwa vile vile na kuweza kukudondoshea vibao mbalimbali ambavyo vimeweza kuchipuka kwa sasa katika ulimwengu wa burudani. Kwa hiyo usibonyeze kidude, niko hapa na hodha wako kwa ajili ya kukupa habari moto moto kuhusiana na yale ambayo yanazidi kutaradadi katika ulimwengu wa michezo. Kwa hiyo kwa sasa acha nikupe kibao chake Mario akiweza kumshirikisha Ali Kiba kinachojulikana kwa jina la Love Song.